Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi qad akhraja nataij alfikri li arbab alhija wa hatta anhum min samai alaqli kulla hijabin min sahab aljahli hatta badat lahum shumusu alma'rifa ra'aw mukhaddaratiha munkashifa wa khassana bi khayri man qad ursila wa khayri man haza almaqamat alula Muhammadin sayyid kulli muqtafa العربي الهاشمي المصطفى صلى عليه الله ما دام الحجا يخوض من بحر المعاني لججا وآله وصحبه ذوي الهدى من شبهوا بأنجم في الاهتداء. ثم أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن خير ما قد أوصى به المسلم المسلم تقوى الله سبحانه وتعالى. Wapendwa Waislamu, ni wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali alizotuneemesha: neema ya uhai, neema ya afya na neema ya kuwa na hisia ya kuja kuitekeleza ibada yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu wetu kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ujanja wetu wala uwerevu wetu, ni mapenzi yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema nyingine ambazo tunaweza tusione kama ni neema, lakini ni neema. Neema ya Uislamu, neema ya kuwa na maelewano na mkeo pia ni neema. Ndio maana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akawa kuna dua anaiomba mara kwa mara, na akasisitiza wafuasi wake wawe wanaiomba, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika mimi ninajilinda kwako kutokana na kuondokewa na neema yako, wa tahawuli afiyatik, na kubadilika badilika kwa afya yako. Afya katika dhana ya Kiislamu siyo hii peke yake, afya ya kimwili. Sisi leo tunafahamu kuna afya ya akili, lakini yale maelewano kati yako wewe na mwanao pia yanaitwa ni afya. Maelewano yako wewe na mkeo yanaitwa vile vile ni afya. Maelewano yako wewe na wafanyakazi wako pia ni afya katika kazi. Kwa hiyo Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ametutaka tuisome sana dua hii, na kuisoma dua hii ni sehemu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuongezea katika yale aliyotupa katika neema. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Na hata huyu Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri alayhi rahmatullah, huyu ni tabi'iyun jalil ambaye amelelewa na mke wa Mtume Muhammad Ummu Salama. Mama yake alikuwa ni kijakazi cha Ummu Salama. Siku moja Ummu Salama ilikuwa akimtuma Sayyiduna akimtuma mama yake na Sayyidina Al-Hasan Al-Basri kwenda sokoni kumnunulia vitu. Yule mama yake na Al-Hasan Al-Basri anamwacha Al-Hasan Al-Basri kwa mke wa Mtume Muhammad. Al-Hasan Al-Basri anakuwa analia wakati mama yake hayupo. Ummu Salama anampa katika maziwa yake, fayajri labanu bi amri llah, maziwa yanaenda katika kinywa cha Al-Hasan Al-Basri kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kanyonya katika maziwa ama katika kifua cha mke wa Mtume Muhammad. Na huyu ana manqaba adhima, kwa sababu mpaka wake wa Mtume walikuwa wakisema kana kalamuhu yushbihu kalama al-anbiya, yalikuwa maneno yake yanataka kufanana na maneno ya mitume. Wa kanat ru'yatuhu tudhakkiru billah, Na ilikuwa ukimuona Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri unayakumbuka matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alifikia katika daraja hii kwa sababu ya hali yake ya uchamungu aliyokuwa nayo. Yeye jambo la kwanza ilikuwa hasemi jambo ambalo yeye mwenyewe halifanyi kazi. Siku moja walimfuata watu katika mji wa Basra wakimtaka azungumze kuhusiana na umuhimu wa watu kuwapa uhuru watumwa. Akakaa mwezi mzima hawaambii watu kuhusiana na fadhila za kuwapa uhuru watumwa. Wakaja watumwa wanamwambia, zungumza kuhusiana na umuhimu wa sisi kupewa uhuru. Umeambiwa, mbona umekaa kimya mwezi mzima? Akawaambia, kuntu la amliku mala, mimi nilikuwa sina mali ya kuweza kumnunua mtumwa nikampa uhuru. Wa khashitu an uhadditha an-nasa bi amrin la ajiduhu, na nimeogopa kuwaambia watu wafanye jambo ambalo mimi mwenyewe siwezi kulifanya. Falamma an hayya Allahu li hadha ar-rizq, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amenipatia riziki hii, badartu bi'itqi al-abid, nimeanza mimi, natakiwa nianze mimi kuwapa uhuru watumwa. Thumma ataitu uhadithu an-nas, kisha nije kuwaeleza watu. Kana yuhadithu an-nasa bidalalati al-hali qabla dalalati al-maqal, alikuwa akiwaambia watu kwa ushahidi wa mazingira, kwa vitendo kabla ya maneno, na ndiyo maana maneno yake yalikuwa na athari katika vifua vya watu. Anasema Sayyiduna al-Hasan al-Basri, inna Allaha la yumti'u bin-ni'ma ma sha fa idha lam yushkar 'alayha qalabaha 'adhaba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala humstarehesha mja wake kwa neema anayompa maadamu atakuwa anaendelea kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyopewa. Fa idha lam yushkar 'alayha, ile neema isiposhukuriwa, qalabaha adhaba, Allah subhanahu wa ta'ala anaigeuza ile neema inakuwa adhabu. Na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyafanya yale aliyoyaagiza, ni kuitumia vizuri akili, ni kuyatumia vizuri macho, ni kuutumia vizuri mdomo, ni kuyatumia vizuri masikio. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Hii ndiyo maana ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika mwezi wa Shawwal, na mwezi wa Shawwal min ashhuri al-hajj, katika miezi ya hija. Al-hajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum: Shawwal, Dhulqa'da au Dhulqa'ida, Dhulhijja. Hii ni miezi ya hija, na ni vizuri tunapoizungumza miezi tufahamu hii miezi imeitwa haya majina kwa sababu gani, hii miezi ina historia gani, hii miezi ina matukio gani ambayo yametokea kwetu sisi umma wa Nabii Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tumezoea mwezi wa Shawwal ni mwezi wa kufunga sita za Shawwal, lakini mwezi wa Shawwal kwa nini umepewa jina la Shawwal? Usipewe jina jingine kama ambavyo Ramadhan, kwa nini imeitwa Ramadhan? Asili ya majina ya miezi inarejea mwaka 412 miladia, kipindi ambacho alikuwepo babu yake watano wa Mtume Muhammad, Kilab ibn Murra. Yeye ndiye aliyeshirikiana na Waarabu kuipa hii miezi majina ambayo leo hii tunayasikia na kuyasikia sana kwa wasomi wa umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Shawwal imepewa jina la Shawwal kwa sababu mbalimbali kulingana na asili ya neno Shawwal. Imeitwa Shawwal kwa sababu ndani ya mwezi wa Shawwal ilikuwa walengamia wanagoma kuingiliwa na yale madume, na ndio maana hata ukisoma katika vitabu vya historia unakuta Waarabu kipindi cha ujahilia walikuwa hawapendi kuoa ndani ya mwezi wa Shawwal, wakiwa na imani potofu ya kuwa kama ngamia anakataa kuingiliwa na dume ndani ya mwezi wa Shawwal, kuna uwezekano mkubwa na sisi tukioa ndani ya mwezi wa Shawwal tukanyimwa unyumba na wake zetu.
Kwa hiyo wakawa hawapendi kuoa wanawake ndani ya mwezi wa Shawwal. Min tashawulil ibli, ngamia anakataa kuingiliwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja akaibadilisha hii fikra potofu. Ndio yale maneno ya Bibi Aisha alaiha ridwanullah akisema, tazawwajani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi Shawwal, alinioa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ndani ya mwezi wa Shawwal. Na Bibi Aisha aliolewa mwaka wa 11 na nusu, mwaka mmoja na nusu kabla ya Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Aliolewa ndani ya mwezi wa Shawwal. Wabana bi fi Shawwal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kukutana na mimi kimwili ndani ya mwezi wa Shawwal baada ya kuhamia Madina kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, ndiyo Mtume anakutana kimwili na Bibi Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala. Fa ayu nisa'i rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ahdha minni, ni nani kati ya wake wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ambaye ana bahati sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko mimi? Kwa maana kitendo cha yeye kuolewa ndani ya Shawwal anasema ni ahdha, ni kitendo cha bahati. Na ndiyo maana katika riwaya imekuja kanat sayyidatuna Aisha, ilikuwa Bibi Aisha anapenda antudkhila nisaaha fi Shawwal, kwamba watoto wake wale anaowalea waolewe ndani ya mwezi wa Shawwal. Sisi tunaoa Shaaban kupikiwa futari, tunaoa Ramadhan, lakini Bibi Aisha aliolewa ndani ya Shawwal. Na ndio maana kuna mlango bab maalum istihbab azawaj, mlango mzuri zaidi wanaopenda kuoa mwezi wa Shawwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibadilisha watu kuwepo katika kipindi cha jahiliya. Wao walikuwa na mambo mengi yasiyofaa, negativity. Leo tunaita kwa Kiingereza negativity, yani kwamba walikuwa na safari, hii safari siendi, ndege karuka kaelekea upande wa kushoto. Hapana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kubadilisha hii fikra potofu, akasema wayujibu li alfa'lu, wayujibu li alfa'lu, nafurahishwa sana na mtu kuwa na mawazo chanya. Mtume anapenda watu kuwa na positive outlook, kuwa na mtazamo chanya katika mambo yao. Tu anafanya biashara, unakutana naye anakwambia mambo sasa hivi siyaelewi, unamwambia inshallah mambo yako yataenda vizuri. Mtu ana mgogoro na mkewe, unamwambia inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika ndoa yako. Mtu ana matatizo katika kazi yake, unamwambia inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Wayujibuni alfa'lu, nafurahishwa zaidi na positive outlook, mtazamo chanya katika mambo yenu nyinyi wafasi wangu. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hata katika miezi watu wanasema Januari mwezi mbaya sana, Januari mwezi mgumu sana. Sisi katika Uislamu hatutakiwi kupeleka dhana mbaya katika miezi. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema la tasubbu dahra, nyinyi wafasi wangu msiitukane miezi, msiipe majina mabaya miezi. Fa inna Allaha huwa dahru, Allah subhanahu wa ta'ala khaliquhu, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeziumba hizi nyakati. Ukizitukana nyakati unamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana napenda kunukuu maneno ya al-Imam Shafi alayhi rahmatullah, naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wa nahju dha zamana bighairi dhanbin falau nataqa az-zamanu lana hajana wa laysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Naibu zamanana, tunazilaumu nyakati tunazoishi, wala aibu fina, wakati wenye aibu ni sisi wenyewe. Tunawalaumu watoto wetu wakati tumewanyima watoto wetu malezi sisi wenyewe.
Tunawalaumu wake zetu wakati wake zetu hatuwapeleki darasani sisi wenyewe. Naibu zamana na wal aibu fina, tunazilaumu nyakati wakati wenye kasoro ni sisi wenyewe. Wa mali zamani na aibu siwana wanahju dha zamana bighairi dhanbin, tunawalaumu hata wenye mamlaka bila ya kosa. Falau nataqa zamanu lana hajana, nyakati zingekuwa na ulimi wa kusema, nyakati zingetutukana sisi Waislamu. Walaisa dhibu yaakulu lahma dhibin, na huwezi kumkuta mbwa mwitu anakula nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Wa yaakulu ba'duna ba'dhan ayana, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe Waislamu tunatafunana. Haya maneno ya al-Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah. Ndani ya mwezi wa Shawwal vimetokea vita vya Uhud. Leo tutaswali tukiwa tumesimama, lakini ndani ya mwezi huu Mtume Muhammad aliswali hali ya kuwa amekaa kutokana na majeraha mbalimbali aliyokumbana nayo katika vita vya Uhud. Wa salla ashabuhu sallallahu alayhi wasallam qu'uda, na waliswali masahaba wa Mtume Muhammad hali ya kuwa na wao wamekaa kutokana na majeraha mbalimbali walioyapata katika vita vya Uhud. Kwa hiyo Shawwal inatukumbusha vita vya Uhud ambavyo vilitokea mwezi 7, tarehe 7 Shawwal, ilikuwa siku ya Jumamosi. Ndani ya mwezi wa Shawwal vilitokea vita vya Hunain. Wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum min Allahi shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu alaykum wa ala rasuli. Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake kwenu na kwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa Shawwali na matukio mengi sana ambayo yametokea siwezi kuyamaliza. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo nimepewa mwongozo nizungumze mambo kadhaa. Jambo la kwanza la Shawwal, kila mmoja amepata picha ndani ya Shawwal kuna nini, na ni vizuri tutenge muhadhara kama sio khutba kuelezea vita vya Uhudi na mafunzo ambayo tunatakiwa kuyasoma sisi Waislamu katika vita vya Uhud. Istarshada al-gharbu bil madi farashadu wa nahnu kana lana madin nasinahu. Wazungu wanajifunza katika historia, wanapita njia sahihi. Sisi tuna historia, hatuna muda wa kuisoma. Tuna historia nzuri, lakini hatuna muda wa kuisoma. Kwa hiyo tupate muhadhara, khutba, vielezewe vita vya Uhud na mafunzo ambayo Muislamu anatakiwa kuyapata katika vita vya Uhud. Ndugu zangu, jengine ambalo nimesisitizwa nilikumbushe umuhimu wa sisi Waislamu kuangalia mayatima. Hili la pili, mayatima hivi sasa wanalia, hawana muangalizi. Mayatima na wajane hawana muangalizi. Leo mambo mengi, kila mtu na familia yake tu, kila mtu na wanawe, kila mtu na ndugu zake tu. Swala la kuwatazama mayatima limekuwa na asilimia chache la kufikiriwa kwetu sisi. Lakini angalia yatima ana nafasi gani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo cha yatima tukulia, awe amekosa chakula au amekerwa, arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatikisika. Anas ibn Malik anasimulia kwa kusema, idha baka yatimun ihtazza libukaihi arshu rahman, yatima anapolia hutikisika kwa sababu ya kilio chake arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu limalaikatihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaambia malaika wake, man abka yatimi wa huwa a'lam biman abka, nani amemliza yatima wangu ambaye ghayabtu abahu, nimemuondosha katika dunia baba yake. Man abka, ni nani kamliza huyu yatima? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Jibril, anamwambia nakwambia Jibril, abshir Mbashirie mtu ambaye atakayemnyamazisha asilie yatima, mtu ambaye atakayemridhisha yatima kwamba mimi nitamridhisha yeye siku ya Kiyama. Mimi nitamridhisha yeye siku ya Kiyama. Wakati watu wanataka radhi zangu, mimi nachukua jukumu la kumridhisha yeye siku ya Kiyama. Nini? Kampa yatima mahitaji yake, kampa mjane mahitaji yake. Na insha Allah katika khutba ya pili nitaeleza faida kwa uchache kumalizia khutba, ni faida gani ambazo mtu unazipata hapa hapa duniani. Wapendwa Waislamu, Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema, ana wakafilu liyatimi kahatai, mimi na yule atakayekuwa anamlea na kumwangalia yatima tutakuwa karibu zaidi mimi na yeye peponi. Ana wakafilu liyatim. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kaonyesha ukaribu wake na yule anayemtazama yatima, bali imethibitika kuwa Mtume anatoa bishara kwa mtu ambaye anamjali yatima, anamjali mjane hapa hapa duniani, kwa tukio ambalo limetokewa katika mji wa Kuwait. Siku moja, mmoja kati ya wasomi wa dini katika mji wa Kuwait alilala usiku akamuota Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mtume anamwambia, ya fulani, ewe fulani, abshir fulanan ibna fulanin annahu min ahli aljanna, mwambie, mbashirie fulani ibni fulani kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Mtume kamjia katika njozi, anashtuka, anajiuliza kwamba huyu fulani ibni fulani ndiyo nani? Hilo jina lilikuwa geni kwake. Fulani ibni fulani, huyu ni nani? Kwa jina kabisa Mtume anamtaja, na yeye ni msomi, anafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man raani fil manami faqad raani haqqan, atakayeniona katika njozi kaniona kweli kweli. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, kwani sheitani hana uwezo wa kujifananisha na mimi. Wa man raani fil manami fasayarani yaqadha, na atakayeniona katika njozi ataniona njiani ana kwa ana. Sema hii ni njozi ya Mtume Muhammad, lakini hili jina alilonitajia Mtume mimi silijui. Akawa anafikiria nani. Siku zikapita, akalala tena, akamuota Mtume Muhammad anamwambia, abshiru fulanan ibna fulanin annahu min ahli aljanna, mbashirie fulani ibni fulani kwamba yeye ni katika watu wa peponi. Anashtuka, anajiuliza fulani ibni fulani ni nani? Anaangalia katika contact list yake kwenye simu, huyu ni nani? Namba yake hana. Anawauliza marafiki zake, anasema sisi hatumjui. Akawa anakithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad ili Mtume ambainishie kwa jina, yani kwa maana kwa eneo husika kwamba huyu mtu anakaa eneo fulani. Wiki kadhaa zikapita, Mtume akamjia tena katika njozi, akamwambia, abshir fulanan ibna fulanin annahu min ahli aljanna, mbashirie fulani ibni fulani kwamba yeye ni katika watu wa peponi, na huyu fulani ibni fulani ni mkazi ambaye anaishi Riyadh, mtaa fulani, nyumba fulani. Maelekezo ya Mtume Muhammad. Akaamka yule jamaa, akakata tiketi mpaka Riyadh, akaenda katika ule mtaa aliotajiwa na Mtume Muhammad, akaenda katika ile nyumba aliyotajiwa na Mtume Muhammad. Anafika pale, anabisha hodi, anasema mimi namuulizia fulani ibn fulani. Akamwambia huyo fulani ibn fulani ni mimi. Akamwambia mimi nina mazungumzo na wewe. Mazungumzo na mimi? Haya, njoo tuzungumze. Wakakaa mahala wanazungumza. Akamwambia nieleze, una amali gani ambayo wewe unaifanya kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akamwambia mimi sina amali yoyote kubwa, mimi amali zangu ni za kawaida, naswali, nafunga, basi sina amali yoyote kubwa ninayoifanya. Wacha Mungu ndo wanakuwaga hivi, hawapendagi kujiproud kwamba yeye anafanya kadha, anafanya kadha, anafanya kadha. Hapana.
Amali yangu ya kawaida tu. Nieleze amali gani? Kwa kuwa mimi nimemuota Mtume Muhammad ananiambia nikubashirie wewe kuwa wewe ni katika watu wa peponi. Niambie amali gani unayoifanya? Yule jamaa akamwambia, nakueleza kwa sharti usimwambie mtu mwingine yoyote. Mimi ni mfanyakazi wa serikali, napokea mshahara, lakini na jirani yangu hapa ambaye amefiwa na mumewe na ana watoto kadhaa ambao anaishi nao. Hali yao kusema kweli naijua mimi na yeye mwenye hali yake. Nilichokifanya mimi, ule mshahara wangu nimeugawanya sehemu mbili, nusu natumia mimi na familia yangu, nusu nampatia yeye bila hata yeye kujua. Na hata mke wangu wa kulala naye kitanda kimoja sijamwambia kama nafanya haya. Mke wangu nayelala naye sijamwambia kama hili ninalifanya. Hawa ndio waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanapata bishara ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kwamba wao ni watu wa peponi wakiwa hapa hapa duniani. Nini kilichowafanya wafikie daraja hiyo? Ni kuangalia wajane na mayatima. Katika hadithi nyingine Mtume anasema, ana awwal man tanshaqqu anhu al-ardhu an jumjumati, mimi ndiyo mtu wa kwanza ardhi itajiachia nitoke siku ya Kiyama. Fatubadiru nimraa, naona ghafla nataka kuelekea kipindi ambacho nataka kuelekea katika mlango wa pepo, naona kuna mwanamke anakuja anataka niingie naye peponi pamoja. Namuuliza, wewe ni nani? Ananiambia, mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nimekaa na walea mayatima. Anataka kuingia sambamba na Mtume Muhammad peponi. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma saila fala. Kwa hiyo jamii ya Kiislamu ni jamii ambayo inawatazama kwa jicho la kipekee mayatima. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, leo katika jamii ya Kiislamu tumekuwa wengi wa kuswali, wengi tunapendeza. Alhamdulillah, mtu akivaa kanzu, kanzu ya 150,000, akivaa kofia zile za Mombasa 400,000, tunapendeza kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri, vizuri anavipenda. Lakini kuna kigezo, kuna miayar, kuna standard ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitofaa mali wala watoto isipokuwa yule ambaye atakayeenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika na hasad. Leo maradhi ya hasadi yametawala katika jamii ya Kiislamu, sio kwa maamuma, mpaka kwa viongozi wa dini. Kama mmoja katika miaka ya nyuma alikuwa anasema, lau kana alhasadu yuba'u bil aswaq lakana awwala man yashtarihi alulama, laiti hasadi ingekuwa inauzwa katika masoko, wa kwanza kwenda kuinunua hasadi wangekuwa ni wasomi. Hasad imetawala. Mtu akimuona mtoto wa mwenzake ana perform vizuri darasani anaumia. Mtu akimuona mwenzake amekuwa imamu anaumia. Mtu akimuona mwenzake anapendeza katika macho ya watu anaumia. Hapendi kuona ile neema ambayo mwenzake anayo iendelee kuwepo kwake. Haya maradhi yametawala, na Mtume anasema dabba fikum daul umami qablakum, yanatembea katika viwiliwili vyenu maradhi yaliyoiangamiza kaumu zilizopita kabla yenu. Mtume alipoulizwa ni maradhi gani, akasema alhasad walbaghdha, ni hasadi na chuki ambazo zimejaa. Mtu anaswali Lakini hapendi kuona mwenzake ana neema, mpaka katika misikiti. Nakumbuka mwaka fulani 2015 niliswali katika msikiti mmoja, sitaji jina, nikaswalisha salatu al-asri, swalisha kanyaga pale katika ule musalla wa pale mbele ya imamu, naona kuna vitu kidogo vigumu vigumu. Kasema vitu gani hivi? Kasema visinitoe katika swala, ngoja nimalize hii swala. Kaswalisha mpaka nikamaliza salatul asr. Baada ya kumaliza salatul asr nikachukua ile mic nikampa mzee mmoja pale msikitini, wewe endelea na nyiradi, mimi kuna kitu kimenichanganya katika swala, sijakielewa kitu gani. Wakati anaendelea na nyiradi nikaufungua ule msala, chini kuna nini? Kuna kokoto, kuna mzigo au kuna kitu gani? Nijue kuna kitu gani basi huku chini. Nikafungua ule mswala nikakuta kuna hirizi na usinga. Kakuta kuna hirizi na usinga msikitini. Kwa hiyo jamii iko hivi. Hii sio jamii aliyekuwa anaitaka Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Jamii anayoitaka Mtume sallallahu alayhi wasallam, tara almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'adudihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasadi bisahri walhumma. Fi tawaddihim, utawaona waumini katika kupendana. Saad ibn Rabi' ambaye alikufa katika vita vya Uhud vilivyotokea ndani ya mwezi wa Shawwal, yeye Mtume Muhammad alimtengenezea udugu kati yake na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf ametoka Maka amekuja Madina, hana chochote. Saad ibn Rabi' anamwambia Abdurrahman ibn Auf, mimi nina mali nyingi katika Maansar, nataka tugawane mali hizi nusu kwa nusu. Tuana bilioni 20, anamwambia mimi nitakupa bilioni 10 na mimi nitabaki na bilioni 10. Na wake wawili mchague aajabahuma ilaika, yule ambaye ukimuona moyo wako unatulia kabisa. Sio kwamba mtu ana wake wawili anamwambia mwenzake muoe yule, anakuchagulia yule ndio muoe. Aajabahuma ilaika, katika hivi vitu vyangu viwili nilivyokuwa navyo, angalia kile ambacho wewe ukikichukua moyo wako unatulia, kile ndio kichukue. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanatangulizana. Lakini mtu leo akitangulia mwenzake wa nyuma anataka yule aliyetangulia afanye nini? Aondoke. Hii sio jamii. Mtume anasema wala tahasadu, msioneane choyo, msifanyiane hasadi, msitamani neema za wenzenu ziondoke. Mtu mwenzake ana mke mzuri hapendi kuona mwenzake ana mke mzuri, na mtoto mzuri hapendi, nyumba nzuri hapendi, gari hapendi. Kuna mwingine hata mwenzake anakula ugali na dagaa, ule ugali na dagaa yeye hataki, anataka alale njaa, ndo furaha yake. Hata ugali na dagaa hataki mwenzake. Na tusikae tukajiachia. Umar ibn al-Khattab anasema ma min jasadin yakhlu min al-hasad, hakuna kiwiliwili chochote ambacho kimeepukana na kuonewa hasadi. Yaani wewe hata ukiona unavaa kofia yako ya shilingi 10,000, kuna mtu ambaye hapendi hata kofia ya shilingi 10,000 uvae. Hapendi. Yaani akikuona umependeza tu kidogo, yeye anafanya nini? Ndiyo maana Mtume Muhammad akatuelekeza, jamani, someni sana Suratul Falaq. Someni sana suratu Qul a'udhu birabbi al-falaq. Hii isomwe sana dubura kulli sala, kila baada ya swala hii sura isomwe, wakati wa kulala isomwe. Yeye mwenyewe Mtume alirogwa. Na haya watu kurogana, kufanyiana yasiyofaa, kudhulumiana, chanzo chake ni hasadi. Yani hasad, ndio maana Mtume akasema dabba fikum daul umami qablakum wama daul umam qala alhasad walbaghdha, akasema ni hasadi na chuki. Lianna alhasada yufdi ila albaghdha, kwa kuwa hasadi ndiyo inayopelekea katika chuki. Fulani Mbona ananichukia? Kwani mimi nimemfanyia nini? Usijiulize. Ma min jasadin yakhlu min hasad. Na wengine wanaweza wakawafanyia hasadi watu ambao ni mujabu da'wa. Kuna mtu shekhe alimuonea hasadi mpaka Saad ibn Abi Waqas, ahad al-asharati al-mubashirin bil janna, mtu ambaye kabashiriwa pepo na Mtume Muhammad, mtu ambaye Mtume akasema Allahumma stajib lahu idha da'ak, Mwenyezi Mungu muitikie dua yake huyu Saad ibn Abi Waqas anapokuomba. Kuna siku moja wakamtengenezea fitna, bwana Saad ibn Abi Waqas hajui hata kuswalisha. We Saad ibn Abi Waqas ahad al-asharati, katika wale 10 na yeye yumo, dua yake akisema Mwenyezi Mungu anakubali. Ni mwanafunzi wa Mtume Muhammad, hajui kuswalisha. Yule aliyekuwa anasema yale maneno hakusikia ile dua ya Mtume kwa Saad. Saad akamwambia, ya Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, hii chuki, hii hasadi hii, Allahumma a'mi basara, Mwenyezi Mungu mpofue macho yake, pofua macho yake, wa atil umra, mpe umri mrefu, wa adim faqra, mdumishe katika umaskini, wa aridhhu lilfitan, na umkutanishe na fitna ambayo atakumbana nayo. Hakufa yule mtu, akaanza kupofuka macho, akawa hana hata chakula, akawa anaenda kuganga njaa katika milango ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumechukua muda mrefu, lakini tujitahidi, illa man ata Allah biqalbin salim. Na mengi ya kuzungumza, lakini muda wa khutba ni maalum kwa haya. Niseme inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منه ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم.